Juzi bwana kwenye pale Mlimani City tulitegemea pia Dullah tungemuona, na linapokuja swala la WCB bwana Dullah kipindi kile ulikuwa mwambie chochote, yatafanya maandalizi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pia siku hizi Dullah bwana, mambo ya WCB sijui kapa mkono na nini, Dullah tukuona pale nani Mlimani City kwa Zuchu, vipi kuliko ni Dullah?
Ilikuwa na ratiba ya kazi, nisingeweza kuacha kazi. Umeona, singeweza kuacha kazi, kwa hiyo ikabidi nikafanya kazi. Hata Zuchu pale alikuwa anafanya show, kwa hiyo nisingeweza kuacha show, lakini sina tatizo lolote wala mna
Walikuinvite?
kuna invite hakuna invite, lakini pia sioni tatizo, sioni tatizo wala haimaanishi kwamba labda na ugomvi au vipi, hapana.
Ukaribu wako na Diamond umepungua tofauti na kipindi kile Dullah. Na mpaka sasa hivi Dullah tumemwona amekuwa amealikwa kwenye show ya Harmonize. Kipindi kile wewe na Harmonize mlikuwa mpikiki, wakati mwingine unasema bana nyimbo yake mbaya sijui na nini.
Nani aliyewahi kusema nyimbo ya Harmonize mbaya?
Tulifanya interview na wewe pale wakati Master. Dullah unataka kutukataa Dullah? Dullah una
Sikuwahi kusema nyimbo ya Harmonize mbaya. Sikuwahi kusema nyimbo ya Harmonize mbaya. Kama ipo interview irudieni hapa.
Dullah uliwahi kusema nyimbo
Nasemaje? Hii nionyeshe interview. Kweli sikuwahi kusema nyimbo ya Harmonize mbaya. Ila nilisema nyimbo sijaisikia. Nyinyi ndio mmekariri vibaya. Yaani nyinyi mmeitengeneza
ukasema sio nzuri, ndio maana hujaisikia.
Narudia tena, nimesema nyimbo sikuisikia.
Na sio nzuri.
No, sikusema hivyo. Mimi najua nilichokiongea babu. Mimi si nimekukumbusha au? Unajua nilichokiongea, sikuongea hivyo. Nilisema tu nyimbo sikuisikia. Mkasema uje, yaani nyinyi sasa mlikuwa mnasema, nyinyi mlikuwa mnaitafsiri vibaya. Umeona? Mlikuwa mnaitafsiri vibaya. Kwa maana mnaposema nyimbo sijaisikia, mnaona kama vile nadharau. Umeelewa vizuri? Labda kwa sababu ya mna connect dot kwamba huyu mwanae huyu afu na huyu hawapo sawa, huyu atakuwa amkubali. Ndicho kilichotokea pale.
Okay. Kwa hiyo ukaribu wako na Diamond hapa kidogo watu wa Tanzania wanataka kujua. Maana sasa hivi ule ukaribu umepungua, hata zile kelele kelele za WCB sio kivile kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Hamnaga kelele kwanza. Kelele zitoke wapi? Kelele zipo unazozungumzia, kwa sababu mimi Diamond hatuna tatizo. Mimi Diamond ni brother, umeona, kama mabrother wengine ambao wana support na wana mchango kwenye muziki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni kama ukaribu umepungua. Labda wewe hapo ndo unaona ukaribu umepungua. Yeah. Nikuulize kitu.
Niulize.
Ukaribu wangu na Harmonize vipi?
Ukaribu wako na Harmonize tunadhani unataka kuanza.
Ngoja, na ukaribu na nani yani ambaye unasema bana sasa hivi na ukaribu naye?
Mara kwanza ulikuwa uko karibu sana na Diamond.
Hujanielewa. Kwani mimi nina ukaribu na watu wangapi kutoka Diamond?
Watu wako wa karibu na wengine nawajua baadhi. Mfano Stan Bakora.
Sasa kwa nini ngoja, kwa nini usiulize, ngoja subiri basi. Kwa nini usiwaulizie watu wengine?
Tunazungumzia mtu ambaye alikuwa naye, kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma asilimia kubwa interviews nyingi ambazo ulikuwa unafanya Dullah, linapokuja swala la kuzungumziwa WCB vibaya, Dullah ulikuwa unakasirika sana. Nakumbuka Dullah usitaki kutuongopea.
Nikuulize kitu sasa. Umewazungumza WCB vibaya hapa, mimi nikafurahi. Unasema nilikuwa ukizungumza WCB vibaya mimi nakasirika. Je, umewazungumza WCB hapa vibaya mimi nikafurahi, nikachekelea, nikasema ndio ndani nikashalalia.
Tunazungumzia ule ukaribu na ule kuzungumziwaji vibaya.
Ujue nakujaje? Kwa mfano, sasa mimi acha nikueleweshe wewe. Kwa hivi. Kwa mfano, sawa. Mimi labda si umevaa labda t-shirt nyeupe, si ndio? Mimi nikamwambia da mwanangu umependeza sana. Akasema da noma mwanangu, nilijua tutasifia. Tukakaa labda baada ya muda nikamwambia da mwanangu umependeza, umevaa t-shirt nyeupe vile vile. Ukaniambia achana mimi, ukasema ah mbona kipindi kile nilikuwa nikikusifia? Sijui umeelewa? Kwa ili libidi uliongee ikiwa umeshazungumzia vibaya WCB tena. Alafu mimi nikaona fresh. Ndio unaweza ukaanzia hapo kwamba mbona kipindi kile tulivyokuwa tunazungumzia vibaya ulikuwa una mind, sasa hivi mbona umind? Sasa hivi mbona umekaa kawaida? Ina maana unafurahia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hiyo ukuuliza hicho kitu. Umeona? Yaani ukufanya hicho kitu. Kwa hiyo umepoteza point hapo.
Dullah hapana, sio kwamba nimepoteza point.
Endelea kujipanga.
Hapana, sio kwamba nimepoteza point. Dullah bado tuko pale pale.
Mimi nilijipanga kwa ajili yako.
Mimi mwenyewe nimejipanga ukaribu wako na of course Watanzania wengi wanajua kwamba Dullah sasa hivi ukaribu wako na Diamond umepungua.
Mimi nilijipanga kwa ajili yako.
Tusifiche bwana Dullah, usitake kwanza kuzunguka zunguka Dullah bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwani ngoja nikuulize. Kwani wewe ulikuwa unatarajia uone nini baina yangu mimi na Diamond?
Yaani unajua comment zimekuwa nyingi na maneno yamekuwa ni mengi kwamba Dullah Baada ya kutoka kuna vitu ambavyo sijajua kama vina uhakika ndani yake, nadhani pia utanisaisha. Dullah alikuwa anachukuliwa sana poa WCB, kwa maana kwamba ani vitu vingi vya WCB, lakini support yake ambayo alikuwa anahitaji Dullah ni kwamba jinsi ambavyo atapambaniwa, hata wakati mwingine kulipiwa hata video, umeelewa, kurekodi collab na wasanii wengine wa WCB. Tuliwahi kusikia pia kulikuwa na collab yako wewe na Diamond, lakini pia ikawa haieleweki eleweki. Ndio maana Dullah alipunguza ukaribu, kuwa karibu na
Hapo hapo. Mimi nikwambia tu kitu kimoja, sawa? Yaani kiukweli kabisa, mimi naongea tu ukweli uliokuwepo. Sijawahi kuwa na tatizo na Diamond. Sisemi sababu yeye Diamond. Hiyo nakwambia. Nasema sababu ni kweli, yani mimi kwenye nafsi yangu niko sawa. Sina tatizo na Blaza. Kuna mtu anaweza akasema da, yani ushakuonaga ile kwamba yani Roja na kuzingua ni kwa sababu Roja labda mtu wa kawaida tu, sawa, unamuonesha. Afu mwingine anakuzingua sababu yeye labda ni star au vipi, unaogopa ile hadhi yake. Mimi ninavyosema sina tatizo na Diamond sio kwa sababu yeye ni Diamond, ni kwa sababu kweli sina tatizo naye. Si umeelewa vizuri? Hilo la kwanza. La pili, unasema kwamba mimi nilitarajia labda nitalipiwa labda video au kufanya collab, si ndio? Bro, kama collab kuto kufanya mimi collab na WCB na msanii yoyote ndio kungefanya labda mimi labda nipunguze karibu na WCB. Misibuza mimi nimeimba na nani? Misibuza nimeimba na nani? Wimbo wa Misibuza nimeimba na nani?
Misibuza hivi alimara Rayvanny ya
Rayvanny. Rayvanny msanii wa wapi?
Wa WCB,
Msanii wa nani Rayvanny?
wa Diamond, collab yako na Diamond
Sasa mimi acha niongee leo. Sijawahi kuongea kitu, lakini maswali yako ameni-inspire kuzungumza. Mimi Diamond ameshawahi kunilipia kodi. Si umeelewa? Hakuwahi kunidai wala kuniambia nimekukopesha. Wala hakuwahi kumwambia mtu. Ila mimi nimeshawahi kulipwa kodi na Diamond. Hata yeye naamini atakuwa ameshasahau. Shahidi alikuwa ni Doni Fumbwe. Mara Doni Fumbwe ndo alitoa ile pesa akanikabidhi mimi. Siwezi kusema ni shilingi ngapi, ila nisingeweza kuipata na vyombo vyangu mimi ningetupiwa nje. Na Diamond aliwahi kunilipia kodi. Na baada ya kunilipia kodi kama wiki mbili mbele inakuja sa festival inaitwa Mezani. Naanza nani nazungumza nao sasa kufanya show. Nalipwa hela show nyingine ambayo haihusiani kabisa na ile kodi ambayo nimepewa. Si unanielewa? Kwa hiyo yani sitaki kumuongelea vitu vingi, ila bro ana baya.
Ana baya.
Ana baya mwanangu.
Kwa hiyo maneno ya watu tu haya.
Yaani ni vile tu watu wana namna wanaongea, sijui wana nia gani, lakini ana baya Chibu kwangu wala kwa watu wengine wengi. Ndio maana watu wanakwenda Rose na wasuta wanarudi. Umeelewa vizuri? Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.